Aliyeruhusu leo mtu anaweza akaingia mwenye basi akakukuta, akakuburuza, akakutoa nje, wote mwenye basi tunatazama tu, na ni raia, na sisi tuna wajibu katika katiba hii kulinda katiba yetu. Mwenzetu anaburuzwa mule, wote tumebung'aa hatari tu, hata tuseme mnampeleka wapi? Mmoja kijana mwenzenu huyo Polepole wanamtafuta, mnajua aliko? Wewe unajua aliko? Wanasema mimi najua, nataka kuambia leo sijui.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. E bwana, kabla tujaanza video yetu, kwanza nataka niwaombe kitu kimoja guys, ila akaunti kubwa imefungwa kuanzia sasa hivi tunatumia hii akaunti. Guys, kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe ili utusupport tufike ile sehemu tuliyokuwepo zamani. Okay, baada ya hapo tunataka tuanze video yetu. Video yetu ya leo guys ni mzee Butiku. Mzee Butiku alikuwa ni mzee ambaye tulikuwa tunamtegemea, ni wazee moja wapo tulikuwa tunategemea katika nchi yetu ya Tanzania, kama yeye mzee Warioba ni wazee tulikuwa tunapigia mahesabu. Lakini sasa ukiona mzee sasa anaanza kutumika kama chawa, ni kama huyu mzee. Kwa sababu gani? Yeye anajua kila kitu kuhusu Polepole, lakini leo amefanyaje? Amejifanya amekana kabisa, hamjui Polepole, hajawahi msikia, hajawahi muona na hamuelewi hata ametoka wapi. Unaelewa? Sasa anadai kwamba mimi mnaniuliza mimi kuhusu Polepole, kila mtu anaongelea kuhusu Polepole, mimi nitamjuaje Polepole wakati anamjua na yeye mwenyewe ndo anakiri kuwa aliongea naye mara mbili.
Mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa Mwalimu Nyerere Foundation Mzee Joseph Butiku amesema hajui alipo aliyewahi kuwa balozi wa Tanzania kwenye nchi za Malawi na Cuba Humphrey Polepole kama inavyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba pengine anafahamu alipo au anajua kuhusu kilichompata Polepole. Akiongea na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam leo Januari 19 mwaka 2026, Mzee Butiku amesema hafahamu alipo Polepole ingawa awali aliongea naye karibu mara tatu kuhusu masuala mbalimbali ikiwemo swala la uchaguzi mkuu na dhamira yake ya kujiuzulu ubalozi.
Katiba yetu inasema nani ana mamlaka ya kutoa uhai wa mtu? Ni mahakama. Na mahakama kule wana procedure. Aliyeruhusu leo mtu anaweza akaingia mwenye basi akakukuta, akakuburuza, akakutoa nje, wote mwenye basi tunatazama tu, na ni raia, na sisi tuna wajibu katika katiba hii kulinda katiba yetu. Mwenzetu anaburuzwa mule, wote tumebung'aa hatari tu, hata tuseme mnampeleka wapi? Mmoja kijana mwenzenu huyo Polepole wanamtafuta, mnajua aliko? Wewe unajua aliko? Wanasema mimi najua, nataka kuambia leo sijui. Ndio, kwa sababu mnaeneza kwenye mitandao. Nataka kuambia Watanzania sijui, lakini nilisema naye mara mbili hapa. Mara ya kwanza ananieleza shida zake alizopata kule kwenye kazi Malawi, mwisho akahamishwa akaenda huko. Uniache niseme hii ni mchango katika mazungumzo haya. Mara ya pili akaja anasema kusiwe na uchaguzi. Mimi nikamwambia kama hakuna uchaguzi hamtakuwa na rais. Kama huna rais nani ataongoza nchi hapa? Si ni vacuum. Kama mchagua leo na uchaguzi ndio rais anapatikana. Kama haupo nani anaongoza nchi yenu? Concepts za no reform no election. Matatizo ya reform na uchaguzi katika vinchi vyetu yapo, lakini kuzuia uchaguzi ili msipate viongozi it's a very serious thing. Then nchi inakuwa ina vacuum. Na sasa hivi ina vacuum kwa sababu kuna ubishi kwamba huyo sio rais, sio nini. Mara ya tatu hatukukubaliana, akaenda. Mara ya tatu akafika huko akaniambia, aliniambia kwenye simu, mzee, kama ile ajenda haipo mimi naona niache kazi.
Nikamjibu maneno haya, fata dhamira yako. Nimwambiaje? Fata dhamira yako. Asiniombe ruhusa kama anataka kuacha kazi, mimi sikumchagua. Fata dhamira yako. Tangu wakati huo nilichomuona ni kwamba yuko kwenye mitandao ro, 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 ro. Mwisho nimeona kwenye nyumba yake wanasema damu yake ni hii, lakini sikumuona yeye mwenyewe, sijui alikwenda wapi. Mnajua aliko? That is a serious thing. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo raia wanapotea. Hii ni briefing yenu, lakini tutazungumza kwenye kakarata. Hii ni briefing. Narudia, hatuwezi kuwa na nchi ambako raia wake wanapotea, wanabururwa, wanapotelea vichakani. That means unaweza ukaburuzwa leo, mkeo, watoto wako.
Kwani maneno yake anakuwa hajisikii. Unajua, tunajuaga sisi, mtu akishakuwa mtu mzima miaka ikizidi anarudi kama mtoto, anakuwa maneno yake yale anapishana pishana, hakumbuka alichokisema saa zile na hiki sasa hivi anapopita sasa hivi. Kwa sababu mara ya kwanza yeye anakuambia bana aliongea naye mara mbili, anakuambia tena hana habari, mara anakuambia bwana alipokuwa kule Malawi. Sasa unaweza ukajua tu hapo huyu mzee anachanganya changanya, lakini kiukweli maneno yake anavyoyasema inaonekana kama anajua alipo Polepole, lakini kama hataki kusema ndio hivyo, kama hataki kufuatiliwa maisha yake ndio hivyo. Lakini ujue hao wazee wa CCM wote sasa hivi washaharibika. Tusemeni tu kweli, wazee wa CCM sasa hivi washaharibika. Vijana wenzangu, mimi kila saa ile neno nalirudiaga, nasemaga bwana, kila kijana asije akategemea bwana mzee wa CCM au kiongozi wowote kutoka CCM atakuja kumsaidia. Hakuna, hakuna kabisa. Hao wazee tayari washaangalia maisha yao, washaona hali yao ilivyokuwepo, washarizika. So wewe leo ukijichanganya, ukifikiri kama huyu mzee yupo hapa ni mtu mzima, naweza nikapata busara kwake, naweza nikachukua tu masomo kwake mazuri, hapana, nazidi kukupoteza. Sasa hivi wazee wenyewe wamekuwa machawa, ndio kama unavyomuona huyu mzee sasa hivi maneno anaongelea wewe mwenyewe, yani kutia, yani sometimes naweza nikasema yanakuumiza kichwa, unaanza kufikiria kwa nini wazee wanakuwa hivyo, wakati ndio wazee ambao tunawategemea. Unajua, ukisema neno kama hili, fikiria sasa, tumetoka kwenye Gen Z tunaenda wapi? Tunaenda katika Alpha. Sasa hawa kwenye Alpha unafikiri watakuja kufanya nini? Unaelewa? Gen Z sasa hivi inaisha, so kunaanza nini? Alpha. Sasa kukija hii Alpha unafikiri watakuja kufanya nini? Mambo yatazidi kubadilika, mambo yatazidi kubadilika, na hawa wazee hapo walipo kwa kweli, kama hawajakuwa makini, yani utakuja kushtukia mzee anakufa ndani ya nyumba, hamna mtu wowote anayefuata, kwa sababu watu wote watajisikia bwana, hapana. Na nchi zetu za Kiafrika sasa hivi zinapoelekea zinaelekea kubaya sana. Kila kiongozi sasa hivi akiwa anataka akae kwenye madaraka lazima atengeneze machawa kwanza, na wale machawa hawawezi wakala bila kuanza kushabikia watu, kuwafatafata watu, ndipo watakupata mlo wao, la sio hivyo watakufa na njaa. Sasa ukiwa unaishi maisha kama hayo, always guys, utakuwa unateseka sana. Sasa mnamwona mzee anavyojichanganya, yani naweza nikasema amejichanganya yeye mwenyewe, lakini yeye haelewi. Mi naamini kabisa hii clip ikienda hata kama miaka 5, miaka 6, kipindi yeye hii hali ya sasa hivi aliyokuwepo itakuwa tayari shamtoka, ndo atakuja kukumbuka, kumbe niliwahi ongeaga makosa haya, ndo makosa kumbe anayoyapitia sasa hivi. Lakini sasa hivi hawezi jua, kwa sababu sasa hivi yupo kwenye mvuli wa CCM. Ukiwa chini ya mvuli wa CCM huwezi ukatambua kipi kizuri na kipi kibaya, lakini kuna wakati ukishatolewa ndo utakuja kujua. Sasa hivi kama hivi anavyomshambulia mzee Warioba, unaweza ukajua yani alikuwa ni jaji mkuu, yani alikuwa ni speaker, alikuwa. Sasa leo unakuja kuongelea mtu kama huyo maneno kama hayo, unafikiri kuna kitu gani? Ndo hao Watanzania tuliokuwepo sasa hivi, ndo hao viongozi na wazee ambao tunawategemea. Tunasema bwana, tukienda kwao tunaenda kupata busara, watatuambia maisha yanaenda vipi, watatuambia bwana nchi inaongozwa vipi. Yani unaenda kupata tu fikra na mawazo tofauti, lakini hawa ndio wanaoharibu kila kitu, au sio? E bwana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu usisahau kusubscribe kwa sababu ile akaunti kubwa imefungwa kuanzia sasa hivi tunatumia hii akaunti. See you next video guys. Bye bye.